Jamaa huyu aliamua kufeki kisi ambayo ingeweza kumtia taharuki mpenzi wake wa zamani. Akaweka lipstick katika mkono kisha na kujiwekea katika shavu lake. Mara ghafla mpenzi wake wa zamani akaonekana kuja na baby mwingine, kisha akashangaa sana, akauliza, "Hey look," akamuita naye jamaa, "Oh Rose, inaonekana wewe kuja katika hii restaurant, nimefurahi sana." Kisha akamwambia huyu ni ex wangu wa zamani, alikuwa amebeba maua. Kisha yule mwanamke akasema, naomba nikae karibu yako ili niweze kumuona mpenzi wako. Ndio mwanaume yule ambaye alikuwa amefake kiss akasema, nina mpenzi wako hapa, nimekuja katika date katika hii hoteli. Ndipo mpenzi wako ametoka mara moja, ameenda kupata kidogo upepo huko nje, kwa sababu hapa amepata wine na kisha ameondoka. Mwanamume yule alitaka kuondoka, kisha akamwambia huyu mwana ex wake, akamwambia tutakaa hapa hapa ili niweze kumuona mpenzi wake na ex wangu. Wakakaa karibu, wakakaa katika ile ile meza ambayo alikuwa amekaa ex wake wa zamani. Akasema nitakaa hapa ili niweze kumuona mpenzi wake wa moto na huyu ex wangu. Ndio yule jamaa akaonekana kucheka, lakini alionekana na wasiwasi sana. Akasema utamuona mke wangu ambaye ni mpenzi wangu. Akasema yuko nje, ameenda kula upepo kidogo, ameenda kulala, naomba nikamwangalie maybe. Lakini huyu mwanamke akasema nenda, akasema naomba ukafanye juu chini umlete. Ndio mwanaume huyu akasema naenda kumcheki mara moja nione kama yuko sawa, maana ameondoka ameenda kulala kupumzika. Ndipo yule kijana akaondoka na kuelekea sehemu ya counter. Alipofika counter akakuta mwanamke mmoja pembeni amekaa, alionekana mwanamke ni mzuri sana, alikuwa anakunywa cocktail. Ndipo akawaza akaamua kumuongea na yule kijana au kuongea na yule binti kama anaweza kumsaidia. Akamwambia samahani misi, naomba nikuombe kitu ambacho unaweza kunisaidia. Akasema yule kijana akamwambia ex wangu mimi yupo hapa, naomba ujifanye kuwa mwanamke wangu na kuomba tafadhali, naomba msaada wako. Yule mwanamke akacheka sana, lakini yule kijana akatoa pesa akasema nitakulipa kwa sababu nataka nimuoneshe tu ex wangu kwa mimi kwamba sijahangaika sana naye mpenzi. Yule mwanamke akaangalia pesa, ilikuwa ni pesa nyingi sana, kisha akaikunja na akaitupia chembani mwake. Pia akakubali, akasema nimekubali deal, deal ni deal. Yule jamaa akafurahi akasema asante, kisha akaweka mkono na yule mwanamke akamchukua akaondoka. Ndipo akaelekea katika ile meza ambayo alikuwepo ex wake, akaja ameshikilia mkono, hakika huyu dada amependeza sana. Kisha akasalimia. Baada ya jamaa alivyotaka kukaa akasahau kwamba yuko na mwanamke, akamvutia kiti kisha akakaa, akasema hey beauty, mambo. Akajitambulisha, akambandika jina kwa kumuita Zoe. Lakini kisha yule mwanamke ambaye ni ex wake akasema hakika huyu ni mwanamke mzuri, si ndio? Yule mwanamume ambaye alikuwa amekuja na ex wake akakubali. Na yule mwanamke ambaye alikuwa ni ex wake akasema ni mzuri kabisa, huyu anaonekana ni mzuri, umemtoa wapi? Akamuuliza, lakini huyu mwanamke, huyu jamaa umemtoa wapi? Ndipo yule mwanamke akamwangalia, kisha huyu jamaa akatoa wallet na kumpa pesa yule mwanamke. Kisha yule mwanamke akasema mimi nampenda sana huyu jamaa, ninampenda sana na ana pesa, anaonekana ni mwanaume ambaye sijawahi kukutana naye katika maisha yangu. Yule ex wake akashangaa sana akasema ha, ni special kivipi huyu mwanaume ambaye unasema ni special, ni special kivipi? Kisha akamwangalia tena akatoa pesa, kisha akamwambia ni milionea huyu mwanaume, ni ana pesa. Akashangaa sana huyu jamaa, akaendelea kukubali hivyo, akasema ni ana pesa. Huyu mwanamke ambaye alikuwa ni ex akasema ni milionea. Mwanamke akakubali akasema ndio ni milionea, na ndio akasema huyu ndio sababu ya maendeleo yangu, kwa sababu wewe uliniacha na ndio maana nikaamua kufanya mishe zangu na hadi nikawa tajiri. Mwanamke alikuwa anafurahi sana, ukimwangalia alikuwa na tabasamu moja fake sana. Ndipo akasema yule mwana ex akasema mnapendezana sana, na yule mwanaume akasema ndio tunajua. Ndio akamwambia mimi pamoja na Tom muda sio mrefu tunakwenda kuoana. Ndio, lakini huyu mwanaume ambaye ni ex wa huyu mwanamke akawa amewapongeza hao wapenzi. Kisha akamwangalia huyu mwanamke, kisha akamwomba naomba pete yako ili niweze kukuonyesha kwamba ninakuoa. Akatoa pesa nyingine, kisha akavua, yule mwanamke akavua pete na kumpatia yule mwanaume. Akasema hiyo sio shida kwangu, hata sisi mimi na Zoe pamoja tunakwenda kuoana sio muda mrefu. Naomba nitangaze kwa wote kwamba mimi na Zoe ni wapenzi kuanzia sasa, naomba ukubali Zoe, will you marry me? Akamuuliza Zoe, unakwenda kuolewa na mimi? Ndipo Zoe akamwangalia akashangaa sana, oh. Lakini alivyoangalia chini akamuonesha wallet haina kitu, maanake pesa zimeisha sana. Ndio, lakini Zoe akashangaa akasema samahani, sipo tayari kuolewa na wewe. Yule mwanaume akamuomba sana, akamsihi sana, hey Zoe, hey Zoe, naomba. Na akamwambia tulikubaliana hii ni deal ya pesa, lakini kwa nini sasa hivi umeshindwa kunipa pesa? Zoe akaamua kuondoka na hizi na akachukua pete yake na akaondoka.
Na huyu jamaa mwisho wa siku kidogo akamwambia Tom, jamani, nakupenda sana. Lakini Tom akamwambia samahani kidogo, huu muda ambao umebaki sasa hivi ni mimi wa kuondoka kwenda kupata kazi kwa sababu nilikuwa nina shift ya baadaye. Akashangaa sana huyo mwanamke akasema, tafadhali naomba ukae na mimi, ukae hata mpaka saa 3, ukae mpaka saa 3 na mimi hapa na tafadhali. Akasema yule Tom, lakini akasema hapana, nataka nikaonane na mwanaume na mwanamke mwingine. Wewe umenikodi mimi kwa sababu ya kuja kumimpress, ya kuja kumshangaza ex wako, lakini naenda kukutana na mpenzi wangu sasa. Ndipo yule Tom akaondoka na kumwacha huyu mwanamke ambaye naye kumbe alikuwa amefeki ili kuja kumuonyesha ex wake kwamba ana mwanaume. Akamvua naye pete ambayo kamemvisha, kisha akachukua na maua wakaondoka, kwa wakabaki wapenzi wote wa zamani, ex na ex wamekutana. Wakasema yule ex wa kiume akasema, tafadhali naomba naweza nikakupa.